Kipindi cha Kwaresma ambacho majaribu tunayasikia sana, pia tunapewa nini? Jinsi gani ya kuyashinda majaribu. Na jinsi ya kuyashinda majaribu, cha kwanza ni kufunga. Kufunga. Ndio maana unaona hata Bwana wetu Yesu Kristo anaenda jangwani, anakaa kwa siku 40, anashikwa na njaa. Kwa hiyo kufunga, moja ya faida yake ni kutuwezesha sisi kushinda majaribu. Mimi naweza nikaona kuna mti pale una matunda sijui mnaza au nini, lakini nimefunga, mwili wangu niko dhaifu kwa njaa, bwana acha tu. Unaona, kwa hiyo imenisaidia kwa hiyo kushinda majaribu kwanza ni kwa kusali. Lakini cha pili ni kipindi ni maandiko matakatifu. Kipindi hiki cha Kwaresma, ili kushinda majaribu mbalimbali, tunapaswa kuwa watu wanaopenda kusoma maandiko matakatifu, kuyatafakari na kuyaweka kwenye maisha. Shetani anapomchukua Bwana wetu Yesu Kristo anafanya nini? Yeye anamjaribu kwa maandiko, lakini Yesu anashinda majaribu hayo pia kwa maandiko. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Kwa hiyo jambo la pili ni tupende kusoma, kutafakari na kuishi maandiko matakatifu. Lakini jambo la tatu ni sala. Sala ni muhimu kweli kweli, ni silaha muhimu ya kushinda majaribu. Bila kuwa watu wa sala, kujipangia muda wa ziada kwa ajili ya kusali, hatuwezi kushinda nini majaribu. Na mfano mzuri ukisoma katika Injili ya Luka sura 22 aya 40 na 46, Yesu anawachukua wafuasi wake, anaenda kule katika bustani ya Getsemane kusali. Anawachukua wachache, anaenda nao hatua mbili tatu, anawaambia bakini hapa msali, msije mkaingia katika majaribu. Anaenda kusali, anarudi wamelala. Ambaye hey, amkeni, acheni kulala, salini msiingie katika majaribu. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuingia katika majaribu, moja ya neno ambalo tunaambiwa ni kusali. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi pia cha kusali. Lakini kingine ni sakramenti. Kumbuka siku ya Alhamisi Kuu Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi, anaweka sakramenti ya ukasisi, anaweka amri ya upendo, na anawaambia nyie mtanikimbia. Petro anasema haiwezekani bwana, mimi siwezi kukimbia, hata ikija nini tufani, mimi nina wewe. Lakini baadaye ndio huyo anamkana Yesu, oh, sikutambui nini. Kwa hiyo wangeondoka pale na nguvu ya ile sakramenti ya Ekaristi, wangeondoka pale na nguvu ya sakramenti ya upatanisho, kwao wasingeingia katika majaribu, kwa sababu sakramenti hizi zinatupatia neema, zinatupa nguvu za kimungu. Kwa hiyo katika kipindi cha Kwaresma, moja ya jambo ambalo tunapaswa kuwa nalo karibu ni sakramenti mbalimbali, na hasa sakramenti hizi tatu: sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya wagonjwa na sakramenti ya kitubio. Hizi ni sakramenti za muhimu sana katika kipindi hiki cha Kwaresma, hasa katika kuyashinda majaribu. Sasa tunapozungumzia majaribu, nimesema kuna aina mbili. Kuna ile ya tufaa na ya pilipili. Haya hata Bwana wetu Yesu Kristo alikutana nayo. Anaanza utume wake, anajaribiwa na shetani. Kuna mkate, kuna fahari, nitakupa mimi ufalme wote, sio nini, sijui ukiniangukia sio nitakufanya nini. Vile nilikuwa ni tunda yani ya vitu vya kuvutia. Lakini anapohitimisha ile aya ya mwisho tunaambiwa nini? Akaachwa kwa muda mfupi. Na kweli shetani alimwacha tu kwa muda mfupi apumue. Kwa nini? Kwa sababu baadaye akaleta tufani ya majaribu ya pilipili, ndiyo mateso yake, kusulubiwa kwake na kifo chake cha aibu. Kwa hiyo Yesu aliyapitia yote. Alianza kwanza kujaribiwa na vitu vitamu vitamu na ikafikia kilele yake katika majaribu ya pilipili, tena pilipili ile pilipili kichaa. Kwa hiyo ndio tunaona kipindi cha Kwaresma, moja ya jambo ni hilo la msingi, ni kuyashinda majaribu, kwa sababu wengi huwa tunasahau kitu kimoja. Tunapozungumzia Kwaresma tunazungumzia vitu viwili muhimu. Kwa mbatizwa ni kipindi cha maandalizi ili kuweza kurudia ahadi za ubatizo. Kwa wakatekumeni ni kipindi cha maandalizi ili kuweka ahadi za ubatizo. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma hiki ni kipindi kifupi cha siku 40 ambazo tunaambiwa, tunaulizwa swali, mwaka huu mzima uliopita umeishi vipi ahadi zako za ubatizo? Kama umeishi vyema, heri na hongera kwako. Lakini kwamba ukitambua kwamba Huu mwaka uliopita kwa kweli nimefinyanga finyanga tu, ndio kipindi, ndio maana tunaambiwa ni kipindi cha toba, kufunga na sala. Kwa nini? Kwa sababu tunajijutia mbele ya Mwenyezi Mungu mwaka uliopita, toka Pasaka iliyopita mpaka sasa hivi majivu haya, maisha yetu hayakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo tunapaswa kulitazama, na ndio maana katika kipindi hiki cha Kwaresma kama ulivyosema, liturujia yetu ina akisi hayo. Wale wakatumeni wanachaguliwa, kunakuwa na takaso la kwanza, la pili, la tatu. Unaona kuna hatua mbalimbali. Kila Dominika ni moja au mbili tu ambazo hakuna, lakini Dominika zote kuna kitu fulani ambacho kinahusika na sakramenti ya ubatizo.